Taasisi za teknolojia ya kifedha zinataka uboreshwaji wa miundombinu ya kidijitali ili kupunguza gharama ya malipo ya kuvuka mipaka barani Afrika. Wakizungumza katika mkutano teknolojia barani Afrika jijini Nairobi, wadau hao wamesema kuwa udhaifu wa mfumo wa kimataifa wa malipo unachangia gharama kubwa na kuzuia watu wengi kufikia huduma za kifedha. Wamesisitiza matumizi ya teknolojia mpya kutarahisisha na pia kuimarisha ujumuishaji wa kifedha.
Shaping how business transacts.
Based off the regulations and where we are, especially as far as the Virtual Asset Service Providers Act. We'll be having a number of conversations here around regulation and what compliance readiness looks like for businesses that will be in the VASP space in the country and those that, of course, want to get into the Kenyan market.
You love, say, some of the tech stocks like Google, Tesla, Nvidia. AI is such a big thing at the moment. So if you want some of that exposure, what has happened now is the tokens, the stocks have been fractionalized. So you can buy from as low as $5, $10, you can be able to get exposure from that.
We have submitted through various public participation exercises in various counties our misgivings around the minimum capital requirements, and we expect that perhaps this will be something that the government will consider.